Yesu asifiwe. Ninamsalimu tena nyote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Hii ni asubuhi njema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia na ametubariki na ametuleta katika ibada hii ya asubuhi, na ninaamini ya kwamba Bwana ana malengo, ana makusudi mema nasi, na ni kwa sababu hajawahi kutanisha watu wake bure, bali anawaleta pamoja akiwa na shabaha na akiwa na kusudi. Kwa hivyo mpendwa wangu, na wewe mtazamaji wangu unayenitazama labda ukiwa nyumbani, labda unayenitazama ukiwa kazini, labda unanitazama ukiwa bari, nataka kukukaribisha kwenye ibada hii ya asubuhi katika jina la Yesu Kristo. Andaa moyo wako, andaa mafikira yako kwa sababu ya neno la siku ya leo ikaweze kuwa la msaada sana katika maisha yako, kwa sababu nina ujumbe asubuhi ya leo wa kukutia moyo na kukutia nguvu katika maisha tunayoishi. Siku hii ya leo kuna neno ambalo ningetaka tukaliwaze pamoja nanyi, tukaweze kuliangalia na kufikiria juu ya hili neno ya kwamba Mungu hawezi akakusahau. Mungu hawezi akakusahau. Katika maisha ya wanadamu tunaona ya kwamba watu wengi wanasahau. Wengine wanasahau wazazi wao, wengine wanasahau ndugu zao waliozaliwa pamoja, wengine wanasahau dada zao waliolelewa pamoja, na wanaweza kusahau hata na watu wa familia. Hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Hiyo ni kawaida ya mwanadamu kusahau. Lakini nataka nikujulishe siku ya leo, Mwenyezi Mungu hawezi akakusahau. Haijalishi mambo unayoyapitia, haijalishi mema uliyo nayo, haijalishi mabaya ambayo umekubana nayo, haijalishi uzito wa kimaisha, haijalishi mambo haya yote, lakini nina ujumbe wako asubuhi ya leo ya kwamba Mungu hawezi akakusahau. Tukiangalia katika maisha ya wanadamu, kama vile nimetangulia kusema, watu wanasahau na watu wao, watu wanasahau na marafiki wao, watu wanasahau na wazazi na watu waliosoma pamoja, huwa wanasahau. Lakini Mungu hawezi akakusahau, ndugu na dada na rafiki yangu. Labda mawazo yetu mara nyingine yanatuonyesha kana kwamba Mungu ametusahau, lakini si hivyo. Kwa hivyo ningetaka tutafakari juu ya neno hilo, na tutaona vile maisha ya mwanadamu yalivyo kwenye kitabu cha Mwanzo 40. Mwanzo 40. Hapo ndipo tutasoma neno letu la kututangulisha. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulivyokuwa ukimnywesha, ulivyokuwa mnyweshaji wake. 14. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, Ukanifanyie fadhili na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii, kwa sababu hakika naliibiwa toka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata nitiwe gerezani. Mstari wa 23. Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Bwana asifiwe sana. Nataka niseme juu ya historia hii na maandiko haya ambayo nimeyasoma yanahusiana na Yusufu wakati alipokuwa katika nchi ya Misri. Tunajua vizuri sana historia ya Yusufu, vile alivyochukiwa na ndugu zake na vile walivyokuwa wanapanga kumuua na vile walivyomtia katika shimo, na baadaye wakaonelea ni vizuri wamuuze ili akawe mtumwa katika nchi ya Misri. Na hivyo ndivyo kulivyokuwa. Lakini ukumbuke huyu Yusufu alikuwa ni kijana ambaye ni mcha Mungu, ambaye ni mtu alikuwa imani yake na tegemeo lake lilikuwa kwa Mungu. Kwa hivyo maisha yake katikati yake na Mungu, ushirika ulikuwa ni mzuri. Wakati alipofika kule Misri na akanunuliwa na Potifaru na akawa mkubwa katika hiyo nyumba ya Potifaru. Kumbuka bibi yake ndiye aliyekuwa anataka wazini na yeye. Lakini Yusufu alikuwa ni mtu ambaye anamheshimu Mungu, ambaye ni mtu ambaye anampenda Mungu. Akasema siwezi tenda kitendo cha jinsi hiyo. Kwa hivyo yule mwanamke akamsingizia, alikuwa anataka kumshika kwa nguvu. Kwa hivyo akashikwa na akawekwa gerezani. Wakati huu akiwa kule gerezani, kuliletwa watu wawili, walikuwa ni wafanyakazi katika nyumba ya Farao, na wakawa wamemkosea Farao bwana yao. Kwa hivyo akaamuru washikwe na watiwe kule gerezani. Na wakiwa huko, siku moja waliota ndoto wote wawili. Walikuwa ni watu wawili. Mmoja alikuwa ni mkuu wa wale waliokuwa wanapelekea mfalme kikombe cha divai, na mwingine alikuwa ni mkuu wa wale waliokuwa wanamwandalia mkate. Kwa hivyo wakiwa kule gerezani, wote wawili wakaota ndoto. Na huyu Yusufu akiwa huko gerezani bado akawatazama, akawauliza, kwa nini mnaonekana mna huzuni? Kwa nini mnaonekana nyuso zenu zimekujamana? Wakamwambia, tunasumbuliwa na ndoto na hatujui ni nani awezaye kutafsiri hizo ndoto. Yusufu akawaambia, utafsiri wa ndoto unatoka kwa Mungu. Niambieni ndoto zenyu. Na hapo ndipo nimesoma yule aliyekuwa anamnywesha mfalme akamwambia, mimi niliota ndoto nikaona mzabibu ukiwa na matawi matatu, na katika hayo matawi yakachanua na yakatoa matunda, na nikaona nikiandalia mfalme ile divai nikampa mkononi mwake. Tafsiri yake ikawa, hapo nimesoma, Yusufu akamwambia, tafsiri ya ndoto yako inasema baada ya siku 3 mfalme atakukumbuka na mfalme atakiinua kichwa chako na atakurudisha katika kazi. Utakuwa ukimpelekea divai kama vile ulivyokuwa unafanya pale mwanzo. Haleluya! Lakini akamwambia, utakapopata mema, Bwana atakapokujalia na mfalme atakapokurudisha kwa kazi, unikumbuke.
Haleluya! Hapo ndipo nataka tushikie vizuri. Akamwambia, utakaporudishwa kazi, utakapokuwa unapelekea mfalme kikombe cha divai, unifanyie fadhili, unifanye mazuri, unikumbuke, unitaje mbele ya mfalme. Lakini tumesikiaje ya kwamba huyu mkuu wa wanyweshaji wa mfalme alipoingia kwa kazi, kwa sababu hiyo ndoto ilitimia kama vile Yusufu alivyotafsiri, alimsahau Yusufu. Haleluya! Hebu geukia jirani mwambie alimsahau Yusufu. Haleluya! Kwa sababu kawaida ya wanadamu ni hivyo, watu huwa wanasahau. Watu huwa wanasahau wenzao na marafiki wao. Si ajabu ukiona mzazi amemlea mtoto, amemsomesha kwa shida, amefika kiwango cha kupata kazi baada ya kumaliza shule, na kijana au msichana anaandikwa kwenye kampuni mzuri, anapata mshahara mzuri, lakini anafika mahali anasahau na wazazi. Haleluya! Labda wewe katika familia yenu kuna mtu mlifanyia mchango akienda ng'ambo ili akasome huko au akafanya biashara au akaajiriwe nchi za mbali, na labda ukamwambia ukienda huko ukifanikiwa unikumbuke. Haleluya! Na labda hata waleo haujakumbukwa, labda amemaliza miaka 5 huko ng'ambo na bado hajakukumbuka. Haleluya! Kwa sababu hiyo ni kawaida ya wanadamu. Lakini namshukuru Jehova asubuhi ya leo kwa sababu Bwana si kama mwanadamu. Maandiko yanatuambia ya kwamba Mungu hawezi akasahau na watu wake. Bwana asifiwe. Haijalishi yale mambo unayoyapitia sasa, lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba Bwana bado anakukumbuka. Bado Bwana anakutazama. Bado Bwana anajua yale unayoyapitia na ako tayari kukuja kukuinua na kukubadilishia maisha yako na historia yako. Bwana atubariki sana. Hebu tuendelee tukasome kitabu cha Isaya. Tuendelee tusome kitabu cha Isaya. Isaia tutasoma 49. Isaya 49. Na nitasoma mstari wa 14. Ni Isaya 49 mstari wa 14. Na nitasoma katika jina la Yesu. Bali Sayuni alisema, Bwana ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mkono wangu, kuta zako ziko mbele yangu daima. Haleluya! Hili ni andiko letu asubuhi ya leo, na maandiko yanasema ya kwamba kuna wakati ulifika Zayuni au Israeli na watu wa Mungu wakafikiria ya kwamba Bwana amewaacha, wakafikiria Bwana amewasahau. Na hapo ndipo maandiko yanasema, basi Sayuni alisema, Jehova ameniacha, Bwana amenisahau. Kuna situation au kuna mahali mtu hufikia anafikiria kana kwamba Mungu amemsahau. Labda ni wakati mtu anapoingia katika dhiki, labda ni wakati mtu anapoingia katika shida, anadhania, anafikiria ya kwamba Mungu amemsahau. Hivyo ndivyo ilivyofikia kwa wana wa Israeli, kwa taifa la Mungu, wakafikiria ya kwamba Mungu amewasahau.
Wakafikiria Mungu ameniacha, lakini Bwana akawa na neno hili ambalo ni neno letu siku ya leo, mstari wa 15. Hiyo Isaia 49 mstari wa 15. Bwana auliza hivi: je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Haleluya! Mfano huu unaotolewa hapa si jambo rahisi, si jambo rahisi. Tuseme kwa mfano, mwanamke labda ameenda sokoni, ameenda kwa karamu mahali fulani, kuna karamu la familia yao. Ni vigumu sana mwanamke kumsahau mtoto anayenyonya au anayemnyonyesha. Bwana asifiwe sana. Ni jambo gumu sana. Ijapokuwa siku hizi tunaona wanawake wasiowahurumia watoto wa tumbo zao. Siku hizi tumeona wakina mama wa jinsi hiyo. Unasikia mwanamke amezaa mtoto, amemtupa kwa shimo la maji, amemtupa katika shimo la choo, au wengine wanafungwa na plastiki wanawekwa kando za barabarani. Tumesikia mambo ya jinsi hiyo, lakini maandiko yanasema nini? Hawa akina mama wanaweza kusahau watoto wao, ijapokuwa si kawaida. Wanaweza kusahau na kutohurumia watoto wa tumbo zao, lakini Biblia inasema ya kwamba mimi Jehova sitakusahau wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujumbe wangu asubuhi ya leo ni kukuambia ya kwamba Bwana hawezi akakusahau wewe. Bwana anajua mahali ulipo. Bwana anajua hali uliyo nayo. Bwana anajua yale unayoyapitia, kwa sababu hii ni hakikisho kutoka kwa Mungu ya kwamba mwanamke aweza kusahau mtoto wake. Mwanamke aweza kosa kuhurumia mtoto wa tumbo lake, lakini Bwana anasema hivi, mimi Jehova sitakusahau wewe. Bwana asifiwe. Mshangilie Bwana Yesu kama kofi. Mahali ulipo na vile unavyofanya na njia unazopitia, nataka nikuhakikishie ya kwamba Bwana hawezi akakusahau. Bwana ako tayari kuja kukuinua. Bwana ako tayari kuja kukuponya. Bwana ako tayari kuja kukuondolea yale ambayo ni magumu na mazito ambayo yamekufunga. Kumbuka katika kitabu cha Kutoka 3 ukianzia mstari wa 7, maandiko yanasema hivi: mimi Jehova nimeona mateso ya watu wangu katika nchi ya Misri. Ninaona vile wametaabishwa. Hakika nimeona shida zao. Hakika nimetazama na kuona mateso yao. Na Bwana akasema, nimeshuka sasa ili nije nikawaokoe, nikawakomboe, nikawatoe katika nchi hiyo ya shida, niwapeleke nchi iliyo na wingi wa maziwa na wingi wa asali. Haleluya. Wewe ambaye labda wewe ni mgonjwa, nataka nikutangazia ya kwamba asubuhi ya leo, kwa sababu Bwana hawezi akakusahau, Bwana anaachilia nguvu za uponyaji. Haleluya. Bwana anakuja akuondolee maumivu na shida za mwili katika jina la Yesu. Yale unayoyapitia ndugu yangu, maandiko yanasema ya kwamba heri mwanamke amsahau mtoto, lakini Jehova hawezi akakusahau. Kwa hivyo usijione kana kwamba ulisahaulika mbele za Bwana. Usione labda una shida kwa sababu Mungu hakukumbuki. La hasha. Hii ni andiko la Mwenyezi Mungu. Hii ni andiko ambalo liko hai. Hii ni andiko ambalo Bwana mwenyewe ndiye aliyesema, heri mwanamke amsahau mtoto wake anyonyaye kuliko Bwana kumsahau mtu wake. Biblia imeendelea kusema, nimekuchora katika vitaga vya mkono wangu. Bwana asifiwe. Huo mfano wako Bwana amekuchora katika mkono wake, na anakutazama daima, anakutazama siku zote. Haleluya. Kwa hivyo picha yako imechorwa katika vitaga vya Mungu. Picha yangu imechorwa katika mkono wa Bwana, na anasema niko mbele zake daima. Kwa hivyo wapendwa, tusife moyo katika maisha yetu. Mioyo yetu isije ikadidimia. Tusije tukaishiwa na imani katika safari hii. Tuwe tukikumbuka ya kwamba Bwana ni mwaminifu na Bwana yu pamoja nasi. Bwana anatujua, Bwana anatukumbuka, Bwana ako tayari kuja kutuletea baraka zake. Bwana asifiwe sana. Nimalize kwa neno hili nitakalosoma kitabu cha Methali, kitabu cha Methali 10. Maandiko yanasema hivi, Methali 10 mstari wa 7. Kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka, bali jina la mtu muovu litaoza. Bwana asifiwe sana. Hii ni kumaanisha ya kwamba andũ arĩa athingu maririkanwo nĩ kũrathimwo marathimagwo. Haleluya. Watu wenye haki wanapokumbukwa na Mungu, Bwana huwa anawabariki. Kwa hivyo kukumbukwa kwa wenye haki huwa kuna baraka. Haleluya. Kama vile Bwana ametukumbuka asubuhi ya leo, ninaamini katika maisha yetu wapendwa, hatutakuwa vile tulivyokuwa pale mwanzo. Hatutakuwa vile tulivyokuwa tukija kanisani. Tutaondoka tukijua Bwana anatukumbuka, Bwana anatujali, Bwana anajua haja zetu na shida zetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana hajatusahau, Bwana hajakusahau. Haijalishi hayo unayopitia, lakini Bwana bado hajakusahau. Maandiko yamesema kuwakumbuka wenye haki huwa kuna baraka. Nataka nikutangazie mpendwa, asubuhi ya leo umebarikiwa. Nataka nikutangazie tena kwa njia ya imani, asubuhi ya leo wewe umebarikiwa, kwa sababu neno hili Bwana amenipa kwa ajili yako. Amenipa kwa sababu anakujua, anakukumbuka. Labda ulikuwa moyo wako umeinama kiasi, pata nguvu mpya katika jina la Yesu. Bwana hawezi akawasahau watu wake. Mwanadamu anaweza akasahau na mwingine. Watoto wanaweza kusahau wazazi. Marafiki wanaweza kusahau rafiki zao. Watu wanaweza kusahau na watu wa jamii zao. Lakini maandiko yanasema Bwana hata kusahau wewe. Ni heri au ni rahisi mwanamke amsahau mtoto wake anayemnyonyesha kuliko Bwana amsahau mtu wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hii ni hakikisho la kweli ya kwamba Mungu hawezi akatusahau. Ijapokuwa tutapitia mahali kunalingana kama ni moto, ijapokuwa katika maisha ya sasa tutapitia katika dhoruba nyingi, lakini tuna hakikisho ya kwamba Bwana hawezi akatusahau. Kwa hivyo kuwakumbuka wenye haki huwa kuna baraka. Bwana atubariki sana na Bwana alibariki neno lake. Niombe nikimalizia. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu, ninasema ni asanti asubuhi ya leo kwa sababu Bwana umekuwa pamoja nasi na umetuongoza kwa ibada hii ya kwanza. Tumeona nguvu zako na uwepo wa Roho Mtakatifu ukishuka na kutamalaki na kunena nasi. Pokea sifa na shukurani. Asante Bwana kwa sababu ya kanisa. Ikiwa asubuhi ya leo kuna mtu aliyekuja katika nyumba yako akiwa na moyo ulioinama, Kupitia kwa neno hili ninamtangazia nguvu mpya katika jina la Yesu. Ikiwa kuna mmoja aliyoingia katika nyumba hii akijihisi ya kwamba amejidunisha, Bwana, ninaomba kwa huruma zako na upendo wako ukamuinue katika jina la Yesu, kwa sababu watupenda, kwa sababu watukumbuka, kwa sababu unatujali, kwa sababu Bwana wewe unatutenda mema. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu. Asante pia kwa sababu ya watazamaji wangu walio manyumbani, walio kazini, walio mbali. Bwana, ninaomba ukawabariki asubuhi ya leo kupitia kwa neno hili. Inua maisha yao, inua mioyo yao, inua imani zao katika jina la Yesu. Waendelee kukutegemea, waendelee kukutumainia. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu unayetupenda. Umetueleza asubuhi ya leo, umechora mifano yetu katika vitanga vyako. Pokea sifa na shukurani. Haya yote tumeomba tukiamini umesikia maombi na dua zetu, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mkombozi tumeomba na kushukuru, na zote tuseme amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Mungu hawezi